Kusema Mungu hana kanuni maalum kwenye kujaza watu Roho Mtakatifu. Kuna wengine utatetemeshwa kama simu ina vibrate au kama umechomekwa kwenye socket ya umeme. Utatikiswa mwili mzima. Kuna wengine utaangushwa na nguvu za Mungu. Kuna wengine utasikia joto kali mwili mzima au kifuani, au wengine wanasikia kwenye mikono yao. Wengine utachukuliwa kwenye maono. Na kuna wengine hakuna kitakachokutokea, hautaanguka, hautatetemeka, hautasikia joto, hakuna maono, ila lugha ya kinywa chako itabadilishwa, utapewa lugha na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu hana kanuni maalum. Na kwa wale ambao leo itakuwa ni mara ya kwanza utapenda ujazwe Roho Mtakatifu, mara nyingi tumeshauri uwe na maombi tu ya kumshukuru Mungu. Sasa hivi sio kuomba mume wala mke wala gari wala basikeli wala kuombea biashara wala ukoo wenu kuokoka. Ni kumshukuru na kumtukuza Mungu. Utakasema tu asante Yesu, asante Yesu, au chochote kile, mshukuru na kumtukuza Mungu. Halafu achia moyo wako wazi, mikononi mwa Mungu ni kwenye mikono salama. Roho Mtakatifu sio kama pepo. Pepo akipagaa mtu akili zinaenda. Roho Mtakatifu akikushukia, ufahamu wako uko pale pale na unaingia kwenye baraka za Mungu. Hata wewe mwenye pepo usio na wasiwasi, pepo atachomoka, roho ataingia. Nimeona mara nyingi tagaragara hapo, toka toka, toka. Wahudumu watakuwa wanaangalia, watajua tu kwamba huyu ni pepo, huyu ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ana Roho Mtakatifu. Chomoa pepo, Roho wa Mungu anaingia mwenye nyumba yake. Kwa hiyo mikononi mwa Mungu ni salama. Mimi nilichelewa kwa sababu cha kwanza nilikuwa na background ya uhuni. Kwa hiyo niliingia kanisani na sera mbili, silii sicheki. Mimi nilikuwa gaidi, silii sicheki. Usipolia na usipocheka unajiweka kwenye jela moja mbaya kweli. Kilio ni dawa, kicheko ni dawa. Kwa nikaingia na wanaume wangu. Kuna kambi moja waliniuliza swali, mbona wanaume waga hawapokei kama wadada na wanawake? Nikasema wanaume tatizo lao wanaenda na suruali na ndevu zao mbele ya Yesu, kama hivyo wameenda kwa mshikaji wao. Na kumbe Yesu siku ameshuka hapa. Unajua hizi ndevu ndugu yangu, akishuka Yesu hapa hakuna ndevu. Nani anabisha? Mwanaume mmoja alikuwa anapiga mke wake, yeye hajaokoka, mke kaokoka. Piga mke wake kweli kweli. Siku yenyewe anaendea fimbo store, akawa ameweka rundo la fimbo ili achape. Alipoingia akakutana na Yesu, simba wa kabila, sio ule mwana kondoo, simba wa kabila la Yuda, ile macho kama miali ya moto, upanga ukatao kuwili, anang'aa kuliko jua, miguu kama shaba iliyosuguliwa. Mwanaume na jeuri yake pale pale alizimia, na haja kubwa na ndogo zilitoka kwa pamoja, charabu, kwa wakati mmoja hapo hapo. Nani anabisha? Nyoshe mkono sahihi hapa. Kuna bwana mmoja alikuwa Mr. America, alikuwa anashindana sana kwenye kuinua vyuma na kutunisha misuli na Arnold Schwarzenegger. Alikuwa anaitwa Dennis Tinerino. Miaka ya nyuma aliokoka. Sasa alipookoka aliingia na nyama zake kanisani, ule ubouncer nini, Mr. World na nini. Ameenda kuongea na mchungaji wake, Mungu akamwambia wekea mikono huyu. Tena mwekee kidole, wala sio mikono yote. Mungu anataka kumfundisha kwamba yeye ni Bwana mwenye nguvu. Anasema alipomgusa na kidole kichwani hivi, ti, alirushwa juu kama tennis. Akadunda kwenye ukuta huu, akatua chini, akarushwa tena, akadunda kwenye ukuta huu, alafu akapigwa chini flat. Alivyokuwa amelala flat, akasikia sauti nzito ya Mungu inamwambia, mimi ni Mungu mwenye nguvu. Alipoamka nyama zote zikashuka, akawa mnyenyekevu, shemasi mwenye adabu. Wanaume oye! Nani anabisha hapa sasa hivi? Agrey Mwanri, mkuu wa mkoa wa Tabora, anasema jifanye kama unajikuna tu hivi, alafu roho akushukie. Yaani roho akishuka akichomoa fuse moja kichwani, suruali unaweka kichwani, shati unaweka miguuni. Mwanaume ni mmoja tu, Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda. Dogo vipi, mbona unashtuka? Mtu mmoja aseme amina. By the way, Yesu akirudi kwenye harusi ya mwanakondoo hauna suruali. Yaani wewe, mke wako, watoto wako wote mnapigwa shela. Kanisa ni bibi harusi. Bwana harusi ni mmoja tu, Yesu. Mtoto wako anakuja, baba na wewe achana na mimi. Nilikuwa nataka kurekebisha hapo, maana wanaume tunajisahau sana.
Yesu oye! Yesu safi! Yesu juu! Kwa hiyo mimi nikaingia na hiyo mentality. Nilikaa karibia mwaka mzima sijajazwa Roho. Semina ya mzungu mmoja nikasema hivi ujinga unanipeleka wapi? Nikasema leo nataka Roho Mtakatifu. Niliweka mikono juu, nilipiga kelele. Hey, kumbe maana ukiachia tu moyo, kujazwa Roho Mtakatifu ni rahisi kuliko vitu vyote. Achia tu moyo wako, muamini Bwana. Unapokuwa tunamshukuru na shangaa tu rabasakara. Nilipoisikia tu imetoka nikasema ha, umekuja leo, sikuachii. Nilinena lugha nne tofauti. Piga ya kwanza, kapandisha ya pili, ya tatu, ya nne. Nakuja kufunga break ya kwanza, ukumbi mzima umekaa, nimebaki peke yangu. Alafu yule mzungu amenielekezea zile video kamera za zamani kubwa. Kamwangalia, akasema anachukua kumbukumbu ili wapelekee wazungu wakaone Waafrika wanavyonena kwa lugha. Nikafumba macho nikaweka gia nyingine. Sema amina iliyoshiba. Nimetoka hapo, ukitembea barabarani hatua ngapi unatulia kwanza, Remosaka bado yumo. Unafanya check up, kaondoka au bado yumo. Nilipofika nyumbani nikiwa naongea ongea na watu nje kidogo, nakimbia chumbani kidogo. Rika Santo Robo, yes bado yumo. Unajua nini? Mpaka leo hii bado hajaondoka, anazidi kufurika ndani yangu. Mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo. Wangapi mko tayari? Nasema wangapi mko tayari? Achia tu moyo wako wazi, kaa tayari, tamani ya kushukie, atakujaza. Anatupenda sana. Nasema Mungu anatupenda sana. Narudia, Mungu anatupenda sana. Watu watanena kwa lugha, watu wataponywa magonjwa, watu watafunguliwa macho na masikio ya ndani, watu watapakwa mafuta kwa ajili ya utumishi. Kiu yako na utayari wako. Naomba tusimame. Yes. Kuna wengine utajazwa Roho Mtakatifu hata kabla hatujaanza worship. Kuna wengine katikati ya worship utajazwa. Lakini kuna wakati nitasema kila mmoja omba. Wakati huo utajimimina kuomba. Lakini tuachia moyo wako. Wakati wowote ambapo Mungu atakushukia, wewe unganisha na Mungu wako. Ninaisikia nguvu ya Mungu mahali hapa. Weka tu mikono yako kwa namna ambayo nimekuambia. Unapoinua mikono unaonyesha kusarenda mbele za Bwana Yesu. Riba katarabo shantarabo sakarabo bo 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 shikarabo. Anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea kwa jina la Yesu aliye hai. Ramakatekerebobobobosikata rikeseketerebosika rimomoseketerebo mandurabazantarabakarabayandaraba. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yesu anapita kubatiza watu wake. Msaidie huyo, mlete hapa mbele mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Rikaseketerebo santo ramosotorekebokokosika rikokozeterebo bo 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 bo. Pale chini ni kama kuna mtu pale dirishani pale. Ramokokozanto robo seketarabo. Inua sauti yako juu, inua sauti yako juu. Wewe na Mungu, Mungu na wewe. Leo ni siku yako. Saidia udada hapa mara moja. Ramakata rabo santo robo sika. Muinue mlete huko mbele. Wasaidie hao mara moja, wainue. Mbebe, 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 mlete huko mbele. Rama santo robo sikaraba. Unaweka hapa. Hapo hapo. Ramokoko zanta rabo zekereba. Moto unapita, moto unapita. Moto unapita. Fire! Rama santerebo sikaraba baba baba. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Pokea Roho Mtakatifu.
Pokea, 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 pokea. Ja, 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 ja. Furika. Iko mito ya maji yaliyo hai. Areba baba, msogeze huko kidogo. Msogeze huko kidogo. Riba bebo bosekerebo bobo. Ramoseketereba. Watumishi wa Mungu, naomba tuweke mikono juu ya watu hawa. Mtu kwa mtu, mtu kwa mtu. Bwana awajaze Roho Mtakatifu. Bwana awajaze. Saidia, saidia, saidia wahudumu. Ongeza spidi kidogo, saidia watu muondoe katikati huko. Remeketekerimandererebosika. Watumishi wa Mungu, tuweke mikono juu ya watu, mtu kwa mtu. Ramasanto robo sataraba. Rekeboko kozete rikabayando. Rimayandererereba. Jimimine, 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 jimimine. Inua sauti yako juu. Inua sauti yako juu. Ramokoko santo robo sekete. Rikabakatarebo. Moto unapita. Moto unapita. Moto unapita. Moto unapita. Moto wa Roho Mtakatifu. Wimbo wowote mnaofahamu mzuri wa worship. Rakasekete. Jimimine, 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 jimimine. Omba, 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 omba. Raba santo robo seke raba baba. Baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu